Mtazamaji wa Manara TV, bila shaka hujambo na karibu kwenye mwendelezo wa kuzungumza michezo. Kama ambavyo tunafahamu, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Septemba 19, 2025 ndio itakwenda kuanza, lakini kabla ya michuano ya Ligi Kuu kuanza, tunafahamu kuna michezo ya ufunguzi inayofahamika kama Ngao ya Jamii. Awali ilikuwa inahusisha takriban timu 4 ikianzia hatua ya nusu fainali, lakini hivi sasa taarifa ambayo inaenea ni kwamba patakuwa na mchezo mmoja, mchezo ambao utawakutanisha wananchi Young Africans ambao ni mabingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Vikosi vyote viwili vimefanya sajili kuelekea msimu mpya kuhakikisha kila timu inajiimarisha zaidi. Kwa upande wa wananchi Young Africans, lengo ni kutetea ubingwa wao, lakini kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ni kukataa uteja mbele ya watani wao. Mimi ni Umu Mdoe, nyuma ya kamera yuko Chuda 99. Karibu, na hii leo nimekutana na Abisai Stefan, mchambuzi wa soka kutokea hapa nchini Tanzania. Tuzungumze naye namna ambavyo ameshuhudia sajili za timu zote mbili kuelekea msimu mpya. Ana maono gani kwa kile ambacho kinaendelea, lakini pia tutautazama mchezo wa kirafiki wa kimataifa wa wananchi Young Africans dhidi ya Rayon Sports, Yanga ambapo alishinda magoli 3-1 na kuondoka na kombe kwenye mchezo huo. Habari ya kwako?
Salama, mambo vipi?
Alhamdulillah.
Nashukuru Manara mmekuja. Salamu zangu ziende kwa kakaangu Haji. Mumsalimie, mwambie sijamuona siku nyingi bwana.
Zimefika.
Na pongezi kwa hatua kubwa za kisiasa ambazo anapiga.
Okay.
Yeah.
Allah amjalie.
Kabisa, mjalie heri.
Sawa, tukigeuka kwenye upande wa soka, Yanga na Simba wamefanya sajili kuelekea msimu mpya, lakini kabla ya msimu kuanza kuna mchezo wa Ngao ya Jamii. Juzi tumewashuhudia wananchi Young Africans nchini Rwanda wakicheza mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Rayon, ushindi wa magoli 3-1 wakiondoka na kikombe. Hii ni alert kwa wapinzani kwamba tumeanza kukusanya makombe kuelekea msimu mpya. Kiwango cha wachezaji wapya walioingia kwenye kikosi cha Yanga umekiona vipi?
Kuna wachezaji wapya wa Yanga. Mchezaji ambaye nimeona amecheza vizuri kulingana na nafasi yake ni Andy Boyeli.
Okay.
Striker yule. Ukishakuwa striker kazi yako ni kushambulia box. Sasa kwenye ile mechi alifanya movement nzuri sana ambayo ilimfanya Pacome amuone kwa penetration nzuri, akafunga goli kistriker kabisa. Unakokota kushoto, lengo ni kumtoa kipa kwenye nafasi ya goli ili ufunge kule alipopacha.
Ndio.
Na vivyo ndivyo alivyofanya. Kwa goli zuri sana kistriker. Lakini mshambuliaji sio kufunga tu, hata kutengeneza goli. Niliona alimpasia Pacome. Alimwachia pasi akataka kucharge kana kwamba yeye aende apewe, lakini at the end Pacome akaamua kushoot mwenyewe likawa goli. Ameassist, amefunga goli, amefanya movement nzuri, mchezo wake wa kwanza mchezaji mpya striker, hauna cha kumdai. Comment yangu kwake ni nzuri. Ameanza vizuri na striker anapenda kwanza na goli ili apate confidence. Kwa hiyo Boyeli ameanza vizuri Yanga. Lakini kwa wachezaji wapya wengine nadhani tuendelee kuwapa muda. Wamecheza wengi kwa muda mmoja wakiwa wapya. Alianza Dumbia, alianza Celestin Ecua, Andy Boyeli, wakina Bala Musa Conte. Kwa hiyo sio rahisi kwa ndani ya mchezo mmoja tu dhidi ya Rayon Sports kila kitu kiwe kimeclick. Kwa nilivyowaona ni wachezaji wenye talent kabisa. Ambacho wamekosa ni muunganiko tu.
Okay.
Kipindi cha pili aliingia Lassine Kouma, touches unaona huyu player huyu player. Kwa hiyo leo ni mwezi Agosti tarehe 19. Septemba 19 itakuwa mwezi mmoja.
16.
16 itakuwa mwezi mmoja.
Yeah.
Sio ligi kurudi. Napiga mahesabu yangu ya mwezi.
Okay. Okay.
Agosti 19, Septemba 19 mwezi mmoja. Oktoba 19. Novemba 19 inakuwa miezi mitatu. Tukirudi hapa tutakuwa tunaongea Yanga tofauti.
Ndio tuanze kujaji viwango vyao.
Yanga hii iliyosajili wachezaji wapya wengi ili kupata muunganiko na kuwa tishio kama ilivyokuwa ni mpaka Novemba 19, yani miezi mitatu kuanzia sasa.
Lakini wakati tunasubiri miezi mitatu, ligi inaanza Septemba 19. Kwa hiyo itawalazimu Yanga kufanya vyovyote vile ili warejee kwenye muunganiko walionayo, kwa maana katika kila mechi ambayo watakuwa wanacheza watakuwa wanahitaji alama tatu muhimu.
Timu ikosa muunganiko haimaanishi kwamba haiwezi kushinda mchezo. Faida walikuwa nayo Yanga, wachezaji wao wengi bora wa msimu uliopita wamewabakisha. Kwa hiyo hawa wapya wana uwezo wa kuingia kwenye timu taratibu. Kwa mfano wewe umesema kuna mechi ya Simba ipo karibuni, ya Ngao ya Jamii.
Yeah.
Kipa Diarra yule yule, Mwenda yule yule, Boka namba 3, Job na Baka. Mudathiri haya anaweza akapangwa Na Bala Musa Conte. Conte ndo akawa mpya peke yake. Au Conte hata akiamua simpanga anaweza kumweka Abuya, alikuwepo last season. Pacome, Maxi, Dube, still timu yao ikacheza. Mudathiri haya. Timu yao still ikacheza na Simba vizuri tu, ikacompete. Wachezaji waliosalia wa Yanga msimu uliopita bila kuweka wapya yoyote wanaweza kucheza na Simba muda wote na wakaamua mechi.
Na wakaamua.
Si umeelewa? Afu hawa wapya wakawaingiza baadaye au wakawachanganya na hao waliopo na still Yanga ikawa timu nzuri. Nimeongelea muunganiko ule wa level ya juu ndo miezi mitatu. Kwa nini? Kwa sababu ile michezo ya ushindani inakulazimisha kuona mapungufu. Kwenye mazoezi, mechi za kirafiki, watu wanacheza kwa tempo ya chini, intensity ya chini, hawaulizi maswali magumu sana. Lakini unapokutana na mtu anataka alama tatu kama unazozitaka, kuna ushindani. Ule ushindani unafanya uone panapovuja ni wapi. Utajua kumbe nikipigiwa counter siwezi kukimbia, kesho naenda kujinoa. Utajua kumbe nikikutana na timu inayopaki basi sana, nafungua hivi, kesho naenda kujinoa. So my point is, ili Yanga ifike level ambayo tutasema imekamilika kimuunganiko na imetoa taswira kwamba itakuwa timu tishio kiasi gani, tuipe miezi mitatu. Miezi?
Mitatu.
Yes, then after tutaona bomu ambalo watalitengeneza litabutuka ama litashindwa kubutuka.
Kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya watani wao ambao Yanga kumfunga Simba itakuwa sio story kubwa, bali Simba kumfunga Yanga itakuwa ni story. Yanga anapaswa kuongeza nini kwa kile ambacho umekiona kwenye mechi dhidi ya Rayon ili kuhakikisha wanaendeleza kumfunga mtani wake?
Nadhani dhidi ya Simba Yanga wana vitu vingi vizuri, hata hicho cha kusema cha kuongeza ni ngumu, labda ukilazimishie tu, lakini kwa namna ambavyo wameonyesha bado wana timu nzuri. Unajua timu haina muunganiko lakini haipotezi touch ya kufunga au kutengeneza nafasi. That's a very positive thing kwa kocha, anapenda sana kwamba okay, naona na wachezaji wapya lakini bado sijapata ile patterns ninazotaka, ni kasi, kuelewane kila kitu bila mpira na mpira, lakini timu inafika kwenye goli mara nyingi, timu inatengeneza nafasi, timu ina Pacome Zouzoua ana uwezo binafsi wa kulazimisha chance na kufunga. Hiyo ni extra sana. Kwa hiyo nadhani Yanga wanajua cha kufanya, imekuwa ikiwafunga Simba hivi karibuni. Labda tabu atakayopata wao Yanga wakikutana na Simba ni kwamba Simba wana maingizo mengi mapya. Kwa hiyo itawalazimu waone kwanza kilele cha siku ya Simba, then wajue angalau pa kuanzia. Ingekuwa inakuja Simba ile ile, Yanga asingekuwa na homework kubwa. Lakini kipa ni Kamara, Shomari Kapombe, namba 3 ataingia Mligo. Walicheza naye akiwa na Mungo, lakini wamemsajili Nabi Kamara, anaweza kucheza huku, Yanga hawamjui for that far. Japo watapata maelezo kutoka kwa Bala Musa Conte, alicheza na Nabi Kamara Sfaxien, ni marafiki, anamjua in and out, kila mtu anamjua mwenzake. Lakini kama kocha haitoshi mpaka umuone acheze. Beki wakati mpya Rashin, Derek, Yanga itabidi wamuone. Wanamuexpose vipi? Itabidi wamjue. Hamza hatujajua kama atakuwa fit, lakini wanashamu Karbue Yanga wanamjua. Kagoma Yanga wanamfahamu, lakini wamemsajili Alassane Kante. Yanga itabidi wamjue akiwa Simba anachezaje. Tayari ni kitu kingine. Wanaye Mutale Yanga wanamfahamu, Mpanzu Yanga wanamfahamu na walimcontrol vizuri mechi iliyopita. Wamemsajili Soa Yanga wanamjua licha aliwafunga akiwa Singida. Kwa hiyo hao wapya wapya hao wanaye Mohamed Bajaber Yanga ambaye bado hawajacheza naye. Kwa hiyo watataka kujua akiwa Simba ataalign vipi. Kwa hiyo hao wachezaji ndo kocha atakuwa na kazi ya kuread the game dakika 15 za kwanza, 30 awasome, kumbe Simba mpya iko hivi. Alafu then awatafutie solution kwenye dressing room, alafu airudishe timu uwanjani icheze nayo. Hiyo nadhani ndio kitu pekee ambacho natamani kuona kwamba kocha wa Yanga atarespond vipi dhidi ya Simba ambayo ina maingizo mapya. Na the same kwa Fadlu. Yeye ana picha ya Yanga msimu uliopita na wachezaji wengi anawajua, lakini hao wapya bado hajaona wakicheza na Yanga wanakuwa na muunganiko gani, na yeye atakuwa na hiyo hiyo assignment. Kwa hiyo nadhani hivyo ndivyo ambavyo natazama.
Baada ya mchezo huu wa kirafiki, wananzengo wameweza kuzungumza mengi na wengine wameanza kulinganisha na kufananisha, wengine wakisema kwamba Chikola na Ecua, bora uanze na Chikola pale kwa Ecua Yanga wamepigwa. Kwako wewe ukiwa kama mtathmini ama mchambuzi wa michezo, unalizungumziaje hili?
Ni mapema sana kusema hivyo. Naheshimu uwezo wa wachezaji wote wawili. Offen Chikola miongoni mwa wachezaji wazuri msimu uliopita kucheza Tabora United kufunga mabao 7 kutokea wing kwa Tanzania sio mchezo. Winga kucheza Tanzania kufunga goli 7 sio mchezo sana. Performance nzuri sana, lakini pia Celestine Ecua kuwa top scorer na kuwa MVP Ligi ya Ivory Coast ambayo ina prove kutoa wachezaji wazuri, hiyo ni statement. Kwa hiyo kama Yanga wanao wote ni faida yao. Siku akicheza kiwanja ambacho Ecua atahitaji kukizoea, basi wanaye Chikola ambaye amezoea atawapa hiyo quality.
Siku akitaka individual brilliance ya kubeat beki mgumu 1v1 wanaye Celestine, wakiamua kumtolea wide au wakiamua kumweka striker. Utofauti ni kwamba Offen Chikola ni silent winger, yani winger ambaye ukimpa mpira afanye vitu vingi. Yeye ni mtu ambaye akitoa pasi anaenda kwenye nafasi. Ana attack sana the half space au behind defenders, tunasema the dark side of defense. Huyo ndo Chikola. Lakini Celestine ni yule mchezaji ambaye anataka mpira, anakufuata beki, anakulazimisha kukupita, ana cross mpira, anataka kufunga mwenyewe, ana uhatari wake wa kuforce. Kwa hiyo ndo utofauti wao, lakini at the end wote ni wachezaji wazuri, ndio maana Yanga wamewasajili.
Okay. Kocha mpya, kocha kijana, umezungumza mengi kuhusiana na Yanga Afrika kwamba wachezaji wapya wanapaswa kuzoea waliopo ili kuhakikisha Yanga inaendelea kuwa vile vile. Hawa wapya ambao wameingia, wakishaingia kwenye mfumo wa wachezaji ambao wamewakuta, tutarajie kuiona Yanga ikichukua kombe back to back takriban misimu mitatu ama minne ya mbeleni?
Kitu kizuri about Yanga na usajili wao ni kwamba uti wa mgongo wa defense haujabomoka. Ameboresha tu Mohamed Hussein basi. Abuya yupo, Mudathiri yupo, Jobu yupo, Baka yupo, Diarra kipa. Umeona? Kwa hiyo muunganiko na uongelea mimi ni wa Yanga kuanzia katikati kwenda mbele. Kwa sababu hapo ndo wakina Dumbia wameingia, wakina Lassine Kouma wameingia, Celestine Ecua, wakina Andy Boyeli wameingia. Hapo ndo muunganiko anaozungumza, wakina Chikola wameingia. Kwa sababu kufunga lazima muelewane. Nani anapita pale, pasi tunaipigaje, hizo ndo patterns. Lakini huku nyuma wana defend as usual kama kawaida yao. Kwa hiyo kama hao wote wakiwa nje Yanga ni tishio. Je, wale wakizoea wewe uone ni hatari zaidi.
Itakuwa balaa.
Yes, kuna uwezekano inaweza kawa timu tishio sana kwenye safu ya ushambuliaji. Sababu Dumbia he is a good passer, unamwona Lassine ni good passer pia. Ecua anatafuta nafasi za kulazimisha, Chikola ni winga mfungaji. Andy Boyeli ana force, anafunga. Usahau kuna Pacome pia, Max Nzengeli watu wamzungumzi, assist nyingi msimu uliopita. Kwa hiyo ile safu ya mbele ikikolea, kila mtu akaa kwenye uwezo wake binafsi na wajua na kuwaona wengine, watakuwa na timu kali sana. Yeah.
Una wazungumziaji wapinzani kwenye michuano ya kimataifa ambao wamepangwa na Yanga Afrika?
Wiliete ile ni timu inashiriki michuano kwa mara ya kwanza, wageni kabisa. Msimu wa 2022-2023 walikuwa timu ambayo imefunga sana kwenye ligi ya Angola. Wame 2018 wamepanda daraja kucheza ligi ya Angola. Ni timu changa. Wana surprise kwa sababu wametoka sare na Vigogo, wamefunga Petro de Luanda, wametoka sare na Bravos de Maquis, Sagrada Esperanca wamewafunga. Ni kama alert tu kwenda kwa Yanga, lakini kwa namna Yanga walivyosheheni wachezaji bora vile na wanavyoweza kucheza, sidhani kama inaweza kuwa changamoto kwao, sidhani. Yeah.
Tuwaangalie pia wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu mpya, maingizo ya manyota wapya wengi wameweza kuingia kwenye kikosi cha Simba. Usajili upi umekuvutia zaidi kwa upande wa Simba?
Usajili wa Simba ulionivutia. Simba walikuwa na shida kwenye center back. Che Malone, he was not performing. Kwa hiyo kutoka kwake manake wasajili center defender. Wamemsajili Rushine De Reuck. Ni mpaka nimuone. Huo ndio ulikuwa uhitaji sana. Simba ilikuwa kwenye kufunga, of course walikuwa na watu numbers na wabeba. Walitibu kuwa na Mpanzu, ni usajili mzuri, lakini nataka nione kwenye defense wataleta kitu gani. Kwa sababu walikuwa na makosa mengi, hata kipa Kamara pia. Ndio maana wamemfuata Yakubu wa JKT ili kumsaidia kumpush. Kwa hiyo kwa sasa, kwa sababu wachezaji wengi wa Simba sijawaona wakicheza hata mechi ya kirafiki na Simba, nitashindwa kusema usajili upi umenivutia. Hata wa Yanga siwezi kusema huu umenivutia kuliko ule, lakini nachoweza kusema wakicheza ndo nitasema, sababu kwangu mimi usajili ulionivutia ni ule unaotibu matatizo, sio unaofanya ziada. Sijui umeelewa. Ukisema kiungo anapiga chenga anakimbiza, Yanga wanapakome tayari. Kwa hiyo anayekuja ni ziada. Sijui umeelewa. Kwa hiyo nataka nione kwenye safari hii Yanga usajili gani umekuja kutoa solution ya kitu chao. Safari hii Simba nani kaja kutoa solution ya kitu chao? Ndio nitasema huu usajili sasa umenivutia, umetibu solution la Simba au la Yanga. Yeah.
Simba nchini Misri wamecheza mechi kadhaa za kirafiki. Zipo mechi ambazo wameshinda, lakini ipo mechi pia ambayo wamepoteza, mechi ambayo imezua mjadala mkubwa hapa nchini Tanzania. Na naamini wachezaji ambao wamesajiliwa Simba unawafuatilia kutoka huko ambapo walikuwepo. Pengine unaona mpaka sasa ni asilimia ngapi Simba wanakwenda kuziba mianya ya wachezaji ambao wameachana nao?
Kwa hoja ya kusajili idadi ni karibia kila sehemu wameziba. Sababu namba 3 walitoka wote, wamepata Mligo, wamempata Kamara, tayari wameshaziba. Alitoka Ngoma, alitoka Deborah Fernandez Mavambo, wamempata Abraham Morris, wamemweka kwenye timu. Alassane Kante tayari midfielders wawili tayari wameshaziba. Kwa hiyo Ateba ametoka tayari wanasoa. Kwa hiyo position zile wameziziba. Naweza kusema kwa 100% kwa hoja ya kuziba tu nafasi ambayo haikuwa na mtu. Kwa hiyo kuziba sasa mahitaji ni mpaka wacheze, sababu Simba sijawaona kwenye mchezo wa wazi. Nimepata ripoti na kuona clip tu za magoli waliofunga Soa, lakini bado sijasema hii ni Simba nimeiona dakika 90 bado. Kwa hiyo nachelea kumaliza maneno.
Lakini so anaweza akaisaidia Simba pale kwenye safu ya ushambuliaji.
Ya, anaweza kuwa msaada kama akiweza kuingia kwenye timu kama ambavyo yeye anataka aina ya uchezaji. Mipira mirefu, ahold kidogo, apigiwe kwenye nafasi achomoke, afunge. Wakiweza kumpa mipira ambayo yeye anaitaka kwenye swala la kuconvert nafasi kuwa goli, kwake sio shaka. Ni hoja tu ya yeye kuwa fit na kuzoea timu the way ambavyo anataka yeye acheze, timu imzoee. Maana striker lazima watu wajue unakimbiaje, wakuwekee mpira kwenye nafasi wa aina gani, uko comfortable, unafungaje, tofauti na nafasi nyingine. Beki akiona amezidiwa si anabutua tu mbele, anakuwa kashaokoa. Tofauti na hiyo striker hawezi kubutua tu, lazima uweke akili ya kutulia, utoe pasi kwa mwenzako au ufunge goli. Yeah.
Msimu uliomalizika ulikuwa msimu mgumu, lakini namna ambavyo timu zote 16 zinasajili, wapo ambao wamepanda ligi kuu. Watu wanasema msimu huu huenda ukawa ni msimu mgumu zaidi, haswa kwa vigogo wakuu Simba na Yanga.
Nimeona Azam walivyosajili na benchi la ufundi sana sana. Ile ni statement. Florent Ibenge pamoja na wachezaji wake waliowasajili. Singida wamesajili baadhi ya wachezaji. Simba amesajili, Yanga amesajili. Tuna top 4 ambayo huenda ikawa shindani zaidi kuliko ya msimu uliopita. Azam kuna kitu anakitaka. Sasa atakipata ni mpaka tuone msimu umeanza, ila kwa nje hivi unaona kama wamejizatiti zaidi, hususan kimataifa.
Azam.
Yes. Ibenge ni master tacticians, anajua kuandaa mpango wa mchezo, kushinda au kupata matokeo kwa nafasi yake anayoitaka. Kwa hiyo kucheza dhidi ya Simba ni mechi ambazo amezienjoy. Na Yanga amewafunga akiwa na Al Hilal Omdurman. Amewahi kuwafunga Simba akiwa na Vita, japo naye alifungwa zaidi kwenye head to head na Simba, lakini tayari anajua vitu gani vinachukua ili kucheza hizi mechi. Kwa hiyo nadhani Azam pia wana salamu wanatuma. Yeah.
Tumalize na timu ya taifa, Taifa Stars, ambapo Ijumaa Benjamin Mkapa, mchezo wa kwanza hatua robo fainali dhidi ya Morocco, na hii ni baada ya kumaliza kundi B tukiwa na alama 10. Unautathmini vipi mchezo huo?
Watanzania wakijaa uwanjani, hiyo mechi inahama kwenye mbinu. Inakuwa ni mechi ya mchezaji kujitoa kwa sababu ya kulipa deni. Mchawi ni kujaa uwanjani. Yaani tukijaa uwanjani basi kwa nafasi kubwa tunaweza tukawafunga Morocco. Lakini tukienda kwa unyonge tutawademoralize wachezaji na kufanya kuona mechi iwe ngumu. Nimeona Kenya, Uganda wameshinda sana kwa vibe la watazamaji. Kwa hiyo mimi na kupitia Manara TV na waita Watanzania, kama wewe ni Mtanzania na unampenda Mungu na hofu ya Mungu, tuujaze uwanja Mkapa kuisupport Taifa Stars. Morocco akikuta full house ameisha. Mipira imehama, kuna wakati mechi zinaamuliwa namna mchezaji anavyojitoa. Sasa tukijaa tukiwashangilia watajitoa mara mbili ya ambavyo wapo. Morocco anaweza kufungwa. Mbona Kenya alimfunga Morocco? Hamna aliyedhani. Kwa hiyo mpira umehama. Na wachezaji wengi wa Morocco wako Berkane watano, wengine wako Raja, Wydad wachache na timu nyinginezo. Wamekutana na Simba na Yanga. Kwa hiyo ile hofu ya mechi haipo. Nadhani tukituliza vichwa na sisi, yani sisi ndio eneo kubwa. Nimeona Uganda wamemkomalia Afrika ya Kusini. Sidhani kama ni uwezo wa tactics peke yake. Hapana. Ila ile spirit ambayo watu wanapewa na watazamaji, vibe lile, wachezaji wanahamasika sana sana sana. Yaani ukishaona tu full house, basi Morocco juu ana chake hapo.
Tumalize kwenye ukurasa wa Instagram wa timu ya Ismailia ambapo sasa hivi anafundisha Miloud Hamdi. Siku tatu zilizopita nimeona posti wakimpongeza kocha huyo kuwa kocha bora wa ligi kuu kwa msimu uliopita 2024 2025. Kwako, baada ya kuona taarifa hii imekuongezea kitu gani?
Kocha bora wa ligi ya Tanzania?
Nimeiona hivyo. Ligi ya Tanzania.
No, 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 no. Kwa michezo michache sidhani kama wanaweza kumchagua. Ila naheshimu kwa kitu alichokifanya Yanga. Alifanya kazi nzuri ya kupokea ambavyo wenzake wameandaa, yeye akaenda navyo. Miguel aliandaa, Nabi aliandaa uti wa mgongo wa defense, Miguel akaunda uti wa mgongo wa kushambulia. Sead Ramovic aliongeza intensity na fitness ya wachezaji, yeye akaja kuvipokea vyote. Akawa ameenda na Yanga. Kuna muda ukikaa umuoni kama anafanya kazi, unajua eh?
Kwa sababu kila sehemu Yanga imeshaunganika, intensity iko pale, kila kitu kiko pale. Na wasaidizi wanamuelekeza tu, tulikuwa tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya. Na wale wachezaji the way walivyo wanajionyesha sehemu wanazocheza. Huyu tukimpanga hapo so haikuwa kazi ngumu kwake. Mwingine angeweza kuamua kuleta cha kwake, lakini kile kitendo cha kusema ah, ngoja niende na Yanga hii pia ni credit pia. Maana wengine sio kila wakirithi timu wanaweza. Wengine wanaweza kuleta mbinu nyingi wakaharibu kila kitu, lakini yeye aliweza kwenye hilo na mheshimu, lakini alikaa muda mchache. Sidhani kama anaweza kupewa tuzo na kamati ya tuzo ya TFF kuwa kocha bora wa msimu. Hiyo sidhani.
Tusubiri tuone.
Yeah.
Mimi nakushukuru kwa muda wako.
Asante.
Asante mtazamaji wa Manara TV kwa kutufuatilia, lakini usiache kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Manara TV, kujihakikishia unakuwa wa kwanza kupata taarifa muhimu kutoka kwetu pale Instagram. Pia usiache kutufollow kupitia Manara TV. Mimi ni Umu Mdoe, nyuma ya kamera ni Chuda 99.